Ya Afya inaendelea kutoa taarifa kwa umma kuhusu hali ya ugonjwa wa Uviko 19 nchini, ambako katika kipindi cha tarehe 5 Machi hadi tarehe 3 Aprili mwaka 2022 kuna jumla maambukizi mapya 116 ya waliothibitika kuwa na maambukizi kati ya watu 25,890 waliopimwa ambao ni sawa na asilimia 0.45. Na nukuu, tukumbuke kuwa ugonjwa huu kwa mara ya kwanza ulitolewa taarifa hapa nchini mnamo mwezi Machi mwaka 2020 na kufikia tarehe 3 Aprili mwaka 2022 watu 33,842 walikuwa wamethibitishwa kuwa na maambukizi, kukiwa na jumla ya vifo 803 katika kipindi cha tarehe 5 hadi tarehe 3 Aprili. Mkoa wa Dar es Salaam umeendelea kuwa na idadi kubwa ya watu waliothibitika kuwa na maambukizi, watu 70, sawa na asilimia 60.3 ya maambukizi hayo. Katika kipindi cha tarehe 5 Machi hadi tarehe 3 Aprili, jumla ya wagonjwa wapya 22 walilazwa. Wagonjwa hao wote walikuwa hawajachanjwa. Aidha, kwa siku ya tarehe 3 Aprili, wagonjwa mahututi walikuwa wawili na wote walikuwa hawajapata chanjo ya aina yoyote ya kujikinga dhidi ya Uviko 19. Katika kipindi cha taarifa hii, jumla ya vifo vitatu vimeripotiwa kutoka mikoa ya Dar es Salaam viwili na Mwanza kimoja. Idadi hii inaonyesha kupungua kutoka vifo 8 vya mwezi uliotangulia. Vifo vyote viliripotiwa vilikuwa vya wagonjwa ambao hawakupata chanjo ya aina yoyote ya kujikinga na Uviko 19. Sasa hii ni taarifa kutoka kwa waziri wa afya, hapa nikizungumza Ummy Mwalimu, akizungumza ni kwa namna gani ambavyo walipata taarifa ya kuhusu Uviko 19. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali.